Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga robot aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii leo ya Ufalme wa Yesu, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Katika nyakati tulizonazo hizi, tuko kwenye nyakati za mwisho cha injili ya Yesu kuhubiriwa kila taifa na kila familia na kila sehemu. Na ndiyo maana ukiangalia mifumo yote sasa hivi kaikamata Yesu, kamekamata mifumo ya YouTube, amekamata mifumo ya Facebook, amekamata mifumo ya Twitter, amekamata mifumo yote inayosambaza uchafu wa shetani. Kwa mfano, kama tunavyojua, uchafu wa shetani umeanza kusambazwa kwenye YouTube, umeanza kusambazwa kwenye Facebook, umeanza kusambazwa kwenye Instagram, umeanza kusambazwa kwenye mitandao hii. Lakini Yesu Kristo katika nyakati hizi, fuatilia, amekamata mifumo hiyo, kwa maana ya kwamba atakapokuja kusiwepo na kisingizio chochote kwamba hukusikia Injili. Uzuri sasa hivi Injili imeshaenea mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Unapokutana na unapofungua kitu chochote, hata kama wewe ambaye bado umetekwa na fikra za ibilisi shetani, unatumika kuangalia mikanda ya ngono, lazima hapo itapita Injili kwa mtumishi wa Mungu yeyote yule ambaye anakuambia tubu, rejea kwake. Kwa hiyo atakaporudi Yesu Kristo katika nyakati za mwisho ambazo zimetabiriwa baada ya miaka 1000 atashuka. Hakuna kisingizio. Hata kama utakufa leo, utakufa katika dhambi, maana yake roho yako itasevu umekufa katika dhambi na kumbukumbu zote zitakuwa zimerekodiwa. Kama tu jinsi jicho la mtu anapokuwa anataka kufa huwa anarekodi kile kilichopo, ndo kinachoenda, kimetunza kumbukumbu. Hiyo siri wanaijua mapolisi. Leo tutajifunza ukweli kuhusu safina. Leo tutajifunza ukweli kuhusu safina. Swali, je, ni kweli safina ilijengwa na kwa muda wa miaka 40? Hili swali limeulizwa sana, watu wanauliza sana, wanauliza sana, na namna jinsi nimeona nililete kwa namna fulani jinsi Roho Mtakatifu alivyonifunua, kwa maana Biblia sasa hivi imepotoshwa na watu wengi wameshindwa kuichambua. Wamechambua kipengele kimoja tu cha utoaji, kutoa fungu la 10, kwa sababu wanapata faida pia. Ndiyo maana maneno mengi, Biblia ni kubwa, ni kibutu kikubwa sana, lakini kimeachwa maneno yenye hekima, yenye ulinzi na yanampa sifa na utukufu Mungu. Kwa mfano, Yesu ilifikia mahala anasema kwamba mimi nataka rehema kuliko sadaka, na akasema ni heri mtu anayetubu kuliko mtu mtenda dhambi anayetoa sadaka na kufunga. Ni bora mtu anayetubu na kurejea kwa Mungu anampa roho yake Mungu kuliko mtu ambaye ni mtenda dhambi anatoa fungu la 10 na anatoa sadaka nzuri, lakini anaendelea kuua watu, anaendelea kufanya dhambi, anaendelea kufanya zinaa. Yule mtu ni mbaya sana kuliko mtu ambaye hana sadaka, lakini moyo amempa Mungu 100%, anatembea katika sheria yake, sheria ya Yesu: haki, upendo, amani, utulivu, uvumilivu, upole, unyenyekevu. Ni bora kuliko kuwa na pesa nyingi ambazo unazitoa unajenga kanisa, lakini ni mtenda dhambi mbaya, unafanya makufuru makubwa, umefuga misukure mingi kwa ajili ya utajiri, lakini unatoa sadaka ya kanisa. Ni bora mtu anayemcha Mungu kwa roho na kweli, lakini hana hata mia.
Kuhusu safina hii tutajifunza kuhusu safina. Swali hili nimesema kama nilivyotangulia, limeulizwa sana, watu wanataka kuelewa. Hivi ni kweli safina ilijengwa kwa muda wa miaka 40, miaka 100, miaka 120 kama ilivyowekwa kwenye kumbukumbu nyingi, watu wamehubiri ndivyo sivyo. Lakini Roho Mtakatifu kwa bahati nzuri leo amekupa kibali upate ukweli kuhusu hiki kitu. Wakati Nuhu anazaa watoto wake alikuwa na umri wa miaka 500. Naomba tufuatilie sana, tunaenda kufunuliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakuwa msaada katika hiki ninachoenda kukiongea. Si mimi tunakiongea. Ukumbuke kila ninachokiongea hapa, Roho Mtakatifu yuko pamoja nami, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayeniamrisha nitamke hiki, maana ameniunganisha katika hekima na ufahamu, kama chain ya jinsi ilivyo simu inavyounganisha mtu, unampigia yuko Marekani, unakuwa unaongea naye, yuko mbali lakini sauti unaisikia. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Anakupa akili, unakuwa unaongea, network inakuwa imeshikilia network kutoka kwenye kiti cha enzi. Kama tunavyosoma Nuhu alipata kuzaa watoto akiwa na miaka 500. Tuangalie sasa, kweli miaka 120 kweli ilitumika kujenga safina ya Nuhu? Kama tukisoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa 32 inasema kwamba Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shem na Ham na Yafeti. Umeona? Tukienda wakati Nuhu anaingia kwenye safina na watoto wake ili kuruhusu mvua ya gharika ianze kunyesha, alikuwa na umri wa miaka 600. Lakini kumbuka jambo hili, aliingia kwenye safina na watoto wake wakiwa watu wazima waliokuwa na wake zao, yani sio watoto wachanga. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, naye Nuhu alikuwa ni mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na wakewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Umeona? Maana yake kuna interval ya miaka 100 pale mpaka Nuhu anaingia kwenye safina. Sijui unanielewa mpaka hapo. Tunasoma ushuhuda huu tukirejea kwenye maandiko, hatuwezi kutoa maneno matupu. Maana yake hapo ukianza tu kuchunguza kwa akili ya kutumia ugari na dagaa, ugali na dagaa kabisa, maana yake hapo miaka 120 imefutika. Si umenielewa? Maana yake imefutika. Na ukumbuke jambo moja, ukumbuke jambo moja. Nuhu wakati anatengeneza safina ilikuwa ni kubwa sana. Yaani kwa haraka haraka, kwa tathmini ambayo Roho Mtakatifu ananiambia ni kama uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira uangalie. Nuhu aujenge siku ngapi? Maana yake alijenga siku 40. Ndicho ninachoenda kukitoa sasa hivi. Maana yake alitumia siku 40. Ukumbuke Nuhu hakujenga peke yake. Mungu alibidi watoto wale wakue wafikishe miaka 60, ndiyo miaka 40 na baki mpaka miaka 600. Wakamsaidia kujenga kwa sababu ulimwengu wote ulimuona mzee kichaa na haukupata kumuelewa kabisa Nuhu. Walimuona huyu mzee kuna wakati mwingine amerukwa akili. Wakati anajenga Nuhu, watu walikuwa wanakuja wanauliza, unajenga nini? Najenga safina kwa ajili ya gharika. Mungu anakuja kuinyeshea mvua miaka baada ya miaka 40, siku 40, ili afute binadamu wote ambao wamekataa kutii sauti yake. Watu walicheka, lakini hao walikuwa wanauliza habari ile ndio walioeneza habari, ulimwengu wote ukapata kujua kwamba kuna mzee mmoja mjinga fulani anatengeneza safina eti kwa ajili ya mvua ambayo itakuja baada ya miaka 40 kuangamiza dunia. Ikaenea, ilienea duniani kote, maana habari ile ilisikika. Mungu ana nguvu na ana mamlaka makubwa sana. Ikapata kuenea baada ya miaka 40, watu wala hawakutubu. Ndio maana tunaona alikuja Mungu akawaangamiza wote, akabakiza familia moja tu iliyomsikiliza Nuhu. Maana wazazi, familia yake yote ilitii sauti, watoto wake walimpa ushirikiano, lakini hata mke wake alimpa ushirikiano, pamoja na kwamba alikuwa anafanya kitu ambacho yani wakati mwingine hata leo wanadamu wa sasa hivi, hata wewe jitathmini, mtu atokea anafanya kile, lazima utahisi huyu ni mchizi. Utasema ni chizi kwa sababu wewe angalia tu injili hii inahubiriwa na miaka mingapi? Kuna watu wengi mpaka sasa hivi wanasema Mungu hayupo. Wengine wanakufuru, wanasema Yesu nenyewe alikufa wala ni binadamu wala kuna mambo kibao yanayozungumza kuhusu Yesu ni mengi, mengine ni makufuru kiasi kwamba jamani, Mungu atusamee tu, Mungu atuachilie, atusamee na tukamate fikira zetu, tupate kufumbuliwa macho, tujue kitu ambacho amekusudia toka kuumba dunia hii. Tutasoma kitabu Kudhihirisha kwamba Mungu yeye wakati anampa maono Nuhu alikuwa na miaka 500, lakini alikuwa na watoto, lakini alisubiri watoto wamalize wafikishe miaka 60. Na 60 ile ni namba 6. Mungu anaga sifuri. Yaani miaka 600, miaka 60, miaka 6 kwa Mungu ni namba 6 inahesabika. Na namba 6 kwa Mungu ndiyo yenye iliyofanya kazi kwa uhodari, kwa maana ya kwamba siku ya saba kufanya kazi isipokuwa alistarehe tu. Ndiyo maana unaona ma Freemasons wametumia namba 6 kwa sababu iliumba mbingu na nchi na malaika na vitu vyote vikapata kutokea. Wanapata matokeo kwa sababu ile namba 6 ni namba kamilifu ya kazi. Ndiyo maana hata nikikupa siri moja tu, kuna kampuni moja ya mtandao Vodacom, ile 6 unakiona kama kibuyu, ile ni 6, lakini mtandao wa Voda uangalie jinsi unavyofanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu umechota kihekima cha Mungu ambacho uhodari, umaridadi wa Mungu. Ndio maana unaona mambo ya mtandao wa Vodacom yako maridadi, kwa sababu hekima ya Mungu ipo kwenye namba 6 ya ufanyaji kazi siku mbinguni na duniani. Shetani aliichukua kupitia kwa Mfalme Sulemani. Fuatilia kwenye kipindi changu nimeelezea siri ya namba 666 na maana yake na asili kibibilia. Ilionekana kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14 na 15. Inaeleza wazi kabisa kwamba alipata kwenye kutumia nani dhahabu, na baada ya hapo kwa sababu alikiuka kushika sheria ya Mungu ikapata kuondolewa na Ibilisi Shetani kwa kutumia wanawake wengi warembo 1000 na masuria 300. Akapata kudondoka kwenye dhambi nani Mfalme Sulemani, ambaye alipata bahati ya kupewa neema kubwa ambayo alikuwa anawakilisha watumishi wote wa Mungu. Angetii sauti ya Mungu mpaka anakufa. Laiti mpaka leo watumishi wa Mungu wangekuwa ni matajiri kama Sulemani mpaka sasa hivi, kwa sababu alikuwa ametunza agano la Mungu kama jinsi alivyolitunza agano la Mungu. Ibrahimu alitunza agano la Mungu, ndio maana sasa hivi mataifa yanajibarikia mpaka leo. Alilitunza mpaka akamaliza uzee wake. Ndivyo inavyokuwa Mungu anapokuwa pa maono, unatakiwa uyatunze mpaka uyakamilishe ili uachilie baraka za uzao na ulimwengu pia ikiwezekana, kwa sababu mzaliwa wa kwanza kwa Mungu ni mtu mkubwa sana ambaye anawakilisha ulimwengu kama jinsi alivyokuwa Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza kwa agano la Mungu. Tutasoma kuthibitisha namba 6 ilivyo na mamlaka na yenye nguvu katika kutenda kazi za Mungu. Mwanzo 1 mstari wa 31 inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Unaona sita hiyo, sita tunazungumzia sita. Pengine inawezekana umeshasoma hapa ukupata maono haya. Roho Mtakatifu anakukumbusha hiki upate kuelewa ili uweze kufahamu. Namba za Mungu zina fumbo kubwa sana. Naweza nikakupa kiduchu ki percent kidogo sana. Kwa mfano, namba 1 inamwakilisha Mungu ni mmoja. Namba 2 inamwakilisha Mungu na Yesu Kristo, maana yake alikuja kusaidia kazi ya mbingu hapa. Lakini namba 2 inawakilisha usaidizi. Baada ya kumuumba Adamu, Mungu akaona si vema aishi peke yake, akabidi amletee msaidizi wake ambaye alikuja kuwa mtu wa pili ambaye ni Eva. Maana yake namba 2 inawakilisha usaidizi. Namba 3 inawakilisha Utatu Mtakatifu, japo mataifa mengi mpaka sasa hivi wamekataa. Dini nyingi wanasema mafundisho ya Utatu Mtakatifu ni jinai, ni kosa, ni makufuru. Lakini Yesu alisema mimi niko pamoja na Mungu, na akasema kwamba nitawatumia msaidizi. Akasema mimi niko pamoja na Baba, mimi na Baba tu kitu kimoja. Lakini hiki kitu nimekielezea kwenye Utatu, siri ya Utatu Mtakatifu, na watu wengi wamepuuzia, waelewi. Lakini mimi ninachoshusha ndicho ninachopewa na serikali ya Mungu inipe nipate kuongea. Ukumbuke Mungu kama hajapanga kitu kiongee, unaweza ukashangaa ukaanza kusema nilikuwa nataka niongee kitu hivi. Mungu amekata network. Network huwa anakata neno ambalo hajaliruhusu katika majira ambao bado. Ndivyo ilivyo. Wewe mwenyewe unaweza ukashangaa umeshika kitu kiko papani na kitafuta, kwa sababu Mungu ameshika network akakata. Kwa hiyo hivyo hivyo hata Roho Mtakatifu akitaka kukufahamisha kitu anaashiria uwazi kabisa. Lakini kama hajapanga kitu kile kinaondolewa. Unaweza ukakitafuta na usikipate, kama jinsi ilivyotokea kwa mfalme Nebukadreza. Ndoto ameiota yeye, lakini akasahau ndoto ilikuwa inazungumza nini, mpaka Daniel mtumishi wa Mungu alienda kuifumbua ndoto akapewa na Mungu na akaisimulia. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kuendesha maisha yetu duniani hapa ni Mungu tu, ndo ameshikilia remote, kama jinsi TV tunavyoziendesha sisi wanadamu kwa kucheza wimbo unaotaka, kuweka channel unayotaka, na Mungu ndivyo anavyofanya, iwe kwa mtenda dhambi, mcha Mungu. Mungu ndo anaamurisha afanye chochote. Mnaweza mkasema kwamba Mungu hawezi. Mungu ni mwenye mamlaka makubwa sana. Haiwezi kutokea na kupa siri moja. Shetani auteke ulimwengu aweze, alafu Mungu ashindwe kuja kuuteka ulimwengu. Ndiyo miaka 1000 inayokuja.
Hivi nani mkubwa? Shetani na Mungu, nani mwenye mamlaka makubwa? Shetani yuko gizani na hawezi kumzidi Mungu, hiyo sahau. Kwa hiyo hii ninachokitoa hiki ni ukweli. Wewe mwenyewe omba Mungu akusaidie, na ikiwezekana jifunze neno la Mungu. Roho Mtakatifu muulize kweli huyu anachoongea ni kweli. Roho Mtakatifu sio mwongo. Atakufunulia na atakurejesha kwenye Biblia kwa ufanisi kabisa. Na kuna sehemu utafumbuliwa vitu vigumu ambavyo hata mimi sina. Tukumbuke jambo moja, mifumo yote ya ulimwengu iliumbwa na Mungu jamani. Kwa mfano mfumo wa uzazi wa wanyama na mimea Mungu ameiumba. Kwa mfano tukiangalia mtoto tumboni mwa mama anachukua miezi 9. Mungu aliumba mfumo huo. Lakini tukiangalia mchungwa, ili ukomae unatakiwa ukioteshwa, unapandwa unakaa miaka 3 na zaidi ndio unaanza kuzaa matunda. Hiyo mifumo aliseti Mungu tu. Lakini kumbuka watu wa zamani kuoa ilichukua muda wa miaka 40 na zaidi jamani. Miaka 40 mpaka 45 ndio wanaoa, kwa sababu kumbuka walikuwa wanaishi mpaka miaka 900. Tunarejea sasa kudhihirisha kwamba safina ilijengwa kwa muda wa miaka 40 ili tuanze kurejea kwa kutumia maono na Roho Mtakatifu akiongoza. Tutatumia tu mfano wa mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Alioa na miaka 75. Anakuja kuzaa na miaka 100. Lakini tukumbuke jambo moja hapo. Ibrahimu wakati anaoa kipindi kile tayari Mungu alikuwa ameipunguza miaka ikawa 120. Na kweli ukifuatilia sasa hivi wachache sana wanaozidisha miaka 120, lakini wapo wanaofikisha 120 kwa sababu ya tamko la Mungu. Neno la Mungu likitamka na lazima liwe. Alifupisha kutoka miaka 900, na baada ya Nuhu kukamilisha akaanza kuipunguza taratibu. Ukisoma kitabu cha Tera mpaka kuja kumzaa Ibrahimu kuzaa, yani inapungua 200 mpaka 100 na kitu, na ikaja ikatulia kwenye 120 kabisa, ikatulia ikaseto. Pamoja na kwamba ilikuja tena Biblia ikatamka miaka imepungua ikaenda 80, lakini ndivyo hata sasa hivi asilimia kubwa watu wanakufa na miaka 80 kutoka 120. Anayebahatika anaenda kwenye agano la kale la Mungu anaenda kwenye 120, lakini yule asiyebahatika anaishia kwenye 100, kwenye 80 humo ndani. Hakuna mtu aliyewahi kufikisha miaka ya Ibrahimu 170 na kitu kama maandiko yanavyosema toka kwa Ibrahimu, pamoja na kwamba Biblia ilitamka 120 ikaje wateule wake walikuwa wanapata bahati ya kuvuka pale, lakini hakuna mpaka sasa hivi mteule wa Mungu ambaye anaweza akashuhudia na miaka zaidi ya 120. Wapo wanaofikisha, lakini wakongwe sana kiasi kwamba ni wakubeba. Lakini lile ukumbuke ni andiko, Mungu alikuja akalitamka. Akalitamka wapi? Alilitamka Mwanzo 6 mstari wa 3, akasema kwamba Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hiyo pengine unaweza ukashangaa ukafurahi mzee wako mbibi anafikisha miaka 120, unasema amepiga sisi. Kuna tamko lililotamkwa kwenye andiko la Mungu, na neno la Mungu jamani ni sheria, halibadiliki. Japo baadhi kama nilivyosema, wateule wa Mungu walikuwa wanazidisha miaka hiyo, na wa kwanza na alikuwa ni Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 7 hadi wa 8 nasema kwamba hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175. Umeona? Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, wakakusanyika kwa watu wake kwa ajili ya mazishi. Maana yake wakakusanyika kwa ajili ya mazishi ya Ibrahimu. Kwa hiyo unapopewa maono na Mungu yatunze, yatunze mpaka uyafikishe uzeeni, umalize vyema. Usipoyakamilisha vyema, lile agano huwa linatekwa na yule aliyekushinda. Na anayeshinda huwa mara nyingi vita huwa ni vya watu wawili katika dunia hii. Kuna Mungu na Iblisi, Yesu na Iblisi shetani. Maana yake kama ukishinda, lakini mpaka sasa Yesu alishashinda. Yaani kilichobaki sisi ni kufumbuliwa macho tu. Hakuna tena maono yatatoka kwa nabii zaidi ya Yesu, kwa sababu maono yaliishia hapo. Sasa hivi ni kumkiri Yesu, basi anapigana na vita na yeye alishinda. Ukienda kichwa kichwa, wewe utakatwa kichwa na utaweza kuifikisha hii dunia Mungu wapigania watu. Ukumbuke Mungu anaipigania dunia hii, ameilipia gharama kubwa sana. Kufa mkombozi msalabani sio kazi ndogo, na ana mpango wa kuokoa ulimwengu wote. Isitoshe hata wewe uelewi tu, lakini Mungu anakupigania mpaka leo. Ndio maana unasikiliza shuhuda hii, Mungu anakutafuta ili apate kukuokoa. Maana kuna watu wengi sana wanajiuliza maswali, Mimi nimezaliwa ili niweje? Kuna watu hawaelewi duniani wako kufanyaje. Ni jambo la ajabu sana. Wapo wengine wanafikiri labda wamekuja kuishi maisha marefu hapa, kuishi miaka yote. Sivyo. Tumekuja kujenga ufalme wa Mungu na Mungu apate kutukuzwa. Maisha baada ya haya, tuna maisha baada ya haya ya milele ambayo Mungu ametuahidia. Lakini mfano aliuonyesha Yesu Kristo. Baada ya kufa alirudi tena, kurudi kiwiliwili kama mapepo. Alirudi akasema, akamwambia Toma, njoo nishike kiuno, ushike mkono wangu, maana roho huwa haina mwili, lakini mimi nina mwili. Alionyesha kuna maisha ambayo baada ya ufufuko tutaishi kama maisha hayo, tutakuwa na miili yenye nguvu ambayo haitakufa tena, tutaishi milele kama Mungu tunavyosikia. Mungu hana mwanzo wala mwisho, mpaka leo anaishi, na tujue ilitokea wapi, kwa sababu Mungu huwa anaachilia maono kulingana na ufahamu wa watu. Lengo la mfano wa umri wa kuoa wa Ibrahimu nini katika habari ya safina na Nuhu? Habari hii imekuja ya kuoanisha umri wa Ibrahimu. Kuna jambo moja tu pengine tunataka tujifunze kwamba zamani watu walioa na umri mkubwa sana, lakini Biblia watu wengi wamehubiri kwamba gharika safina ya Nuhu imejengwa kwa muda wa miaka 120. Maana yake ni nini? Kama Nuhu aliingia na watoto wake wameoa, wamekomaa, maana yake waliingia ni watu wazima, pengine wana miaka 90, 100. Maana yake hawakuwa na watoto wake zao. Maana yake walijenga kwanza safina, na safina maana yake inadhihirisha walishiriki na baba yao. Baada ya kukomaa, Mungu akaleta maelekezo sasa safina wanatakiwa waijenge kwa namna fulani, mapana, urefu, namna fulani. Ndivyo ilivyokuwa, sio miaka 120. Miaka 120 kutoka 500 mpaka 600 kwanza haipo pale. Na ukiangalia hapo, maana yake Nuhu angetumia miaka mingi sana, ingefika hata 200 kwa sababu safina ilikuwa ni kubwa. Hebu imagine wewe tu uanze kutengeneza kitu peke yako kama uwanja wa mpira. Yaani meli ile nani, safina ilikuwa kama ina ghorofa, ina sehemu ilikuwa inatunza chakula, kuna sehemu ilikuwa inatunza wanyama, kuna sehemu walikuwa wanaishi wenyewe. Ni uhodari wa hali ya juu sana ambao ulitengenezwa, na aliyeifanya ni Mungu ile safina, kwa sababu alimpa maono akamwelekeza jinsi ya kufanya tu, kama jinsi watu sasa hivi wanavyopata maono, ujuzi ambao walikula tunda la mema na ujuzi, wanapata maono ya kutengeneza. Mpaka leo tunatengenezewa simu na tablet kama hii unavyoiona. Ni maono, ni ahadi ya Mungu. Walipokula tunda kweli walipata ujuzi, lakini wanakufa. Lakini ujuzi huo ni halali wanaopata. Usishangaa hata kuona ujuzi unaongezeka. Huu ni ujuzi ulikuwa umeandikwa kwenye kitabu kwamba mtakula mti wa ujuzi wa kufahamu, mti wa katikati ambao ulikuwa umebeba ujuzi wa mema na mabaya, lakini ulikuwa umesema hakika mtakufa mkiula. Maana yake ujuzi ndio maana unaongezeka, ni halali kwa sababu andiko la Mungu liko pale pale, lakini hakika mtakufa ndio inayotokea mpaka leo. Watu pamoja na kuwa na ujuzi mkubwa, lakini wanakufa, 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 wanakufa. Kwa hiyo kitu cha kujifunza hapa, tunajiuliza kitu kimoja. Kama tulivyosoma kwa mfano Nuhu, Mwanzo 9 mstari wa 29 hadi Mwanzo 9 mstari wa 28 hadi 29, sorry. Inasema kwamba Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950 akafa. Maana yake ni nini? Tunaposoma miaka 900 ya Nuhu kuishi, maana yake watoto wale tunawarejesha katika ulimwengu wa roho walioa na umri wa miaka kuanzia hata 100 au 90, kudhihirisha huu wakati wa miaka kuzaliwa mpaka miaka 60 ulikuwa ni wa matengenezo wa Mungu walipokuwa wanakomaa, ili waanze kumsaidia baba yao kutengeneza safina. Na walitengeneza inavyoonekana, pengine walipokamilisha miaka 90 au 100 wakaoa, maana hakuna watoto. Hakuna watoto, kwa maana kama wangeoa hata wana miaka tuseme 60 mingapi, maana yake pale hiyo miaka kuanzia 40 wangekuwa na watoto na wenyewe pia, lakini hawana watoto. Maana yake inavyoonekana, mafunuo ya Roho Mtakatifu anavyonishauri na kukushuhudia pia, walioa kwenye fainali kabisa. Baada ya kumaliza kutengeneza safina wakaoa wake zao, isitosha wakumaliza hata miaka 3, Mungu akatangaza waingize wanyama, waingie na familia, Mungu aanze kuangamiza dunia, kwa sababu walitii sauti ya Mungu na hawakuasi. Ndicho ambacho tunaumbiwa hata leo. Hivyo hata safina ya leo imejengwa na Mungu kwa mikono wa Nuhu, maana yake kwa muda wa miaka 40. Imejengwa kwa muda wa miaka 40. Hilo tunza kabisa na uamini hivyo kwa mantiki hiyo. Maana yake Iliambatana na tangazo la kutubu ulimwengu wote, lakini hawakutubu duniani. Baada ya kukataa kutubu, Mungu akaleta gharika. Lakini watu wa kipindi kile walikuwa ni wagumu kweli na walimshangaa. Akaleta gharika akaokoa familia moja tu. Hata sasa Mungu anataka utubu ungali hai kabla ya kiyama, lakini ungali hai kabla ya mwisho wa dunia wa kwako. Maana utakapokufa katika dhambi utaenda jehanamu. Na mwisho wa siku kama usipopata msaada wa Mungu na Mungu akakuokoa utaenda jehanamu. Ukumbuke jambo moja. Ukumbuke jambo moja. Injili ya ufalme wa Yesu sasa ina miaka 200. Ina miaka 2000, samahani. Lazima itimize miaka 3000, ndiyo maono niliyoyapata. Ndipo ukisoma Ufunuo 20 inaeleza kabisa cheni yote jinsi itakavyokuwa. Shetani atafungwa fikra miaka 1000, atawekwa kuzimu, maarifa ya watu yataongezeka, watu wataishi maisha mazuri marefu, na mtoto atakufa na miaka 100, mtoto mdogo, kama ilivyo Ufunuo inaendana na Isaya 65. Ukisoma sura yote inaeleza vizuri. Ufunuo 20 inaoana na Isaya 65. Kwa mtumishi wa Mungu unayesoma Biblia vizuri, soma maandiko hayo mara mbili mbili. Usisome kwa pupa, soma umkabidhi Roho Mtakatifu akusimulie. Maana kuna watu wanatumia akili zao. Ukisoma Biblia ukatumia akili zako utachemka. Utachemka kwa sababu kuna wakati Mungu unaweza ukafundishwa hivi, Mungu akaja akakufundisha hivi. Yaani akakushuhudia. Unaona, umefundishwa 2 jumlisha 2 sawa sawa na 3. Mungu anakuja kufundisha 2 jumlisha 2 sawa sawa na 4. Anakuelezea kwa ufanisi tena na kushuhudia. Wakati mwingine mpaka utakuwa unasema da, Mungu ndivyo alivyo. Yesu Kristo anatangaza mpaka sasa hivi anatawala miaka 1000, na hii miaka 1000 inaendana na injili yake kuenea kwa kasi, kwa kishindo na kukamata fikra za wanadamu wote, hata wanyama atawakamata. Utaenda kuishuhudia Isaya 65 mstari wa 25 inaeleza hadi wanyama, mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, nyoka atacheza na mtoto. Maana wanyama jinsi unavyoona wana hasira, ile ni roho ya shetani, ya kuzimu, ya muasi. Alipomkamata Adamu akamnyang'anya funguo pale bustani ya Edeni, alizokuja kuzichukua Yesu Kristo kuzimu baada ya kushuka kuzimu baada ya kufa, aliachilia uadui mpaka kwa wanyama. Ukumbuke kabla ya Adamu kukiuka amri, alikuwa anaishi na wanyama, anasemeshana nao vizuri, na ndio maana Eva anadanganywa na nyoka. Maana yake walikuwa ni marafiki, wanaongea nao katika ulimwengu wa roho, anazungumza naye, anaongea naye. Lakini baada ya hapo tu akaweka uadui shetani mpaka kwa simba, wanyama, kila kitu ikawa vurugu. Kwa hiyo muda unakuja, Roho wa Mungu atashuka kwa kiwango ambacho hujawahi kukishuhudia dunia hii. Na tuombe Mungu afanye upesi angalau tushuhudie uzao kiasi, kwa sababu ratiba ya Mungu ina majira, inachukua interval. Lakini ukibahatisha Mungu akatoa maono na ukayaona, shukuru Mungu kama jinsi alivyoshuhudia nabii mkuu kuliko wote Yohana. Kuna nabii mmoja namsikia Job Dev yuko Tanzania. Huyo sio nabii mkuu, huyo ni nabii mkuu wa kuzimu, kwa sababu nabii mkuu aliyezaliwa na wanawake ni mmoja tu, ni Yohana tu. Lakini Yesu ndo aliyekuja kuwa nabii mkuu aliyezaliwa na Mungu. Mengi sina. Injili ya Yesu ipo, ina safari ya miaka 1000. Ina safari ya miaka 1000. Maono haya nimeyapata na ninayarudia tena. Mimi nilichokiona mimi ni tofauti na wewe ulichokiona. Uelewe usielewe, cha msingi Mungu mimi nimemwelewa. Nitahubiri huu ukweli hata kama mtaniita chizi, kama kipindi kile watu walikuwa namuita Nuhu kama amelewa, lakini nimesimamia injini ile ambayo Mungu alinipa maono. Uzuri ninapata kushuhudia kwenye mitandao na ninaweka, utabaki kuwa ushuhuda milele. Leo na kesho kutwa mimi nimemaliza umri wangu wa kuishi duniani. Hiki ninachokiongea najua kuna raia mmoja atakipata ambaye bado hata hajafikiriwa kuzaliwa. Wewe inawezekana usinielewe, lakini atakuja akanielewa yule mtoto ambaye bado hata dalili ya kuzaliwa hajaielewa. Atakuja kushuhudia kwa vitendo, kwa sababu ataiona miaka 1000 inatimia, kwa sababu mtandao una rekodi. Nitakapotupia hiki kitu kinabaki ushuhuda mle, itasomwa.
Mimi sina mengi zaidi ninachokuombea, fungua maarifa, rudisha fikra zako kwa Mungu. Yesu Kristo yuko kazini, ameachilia neema katika nyakati hizi, na neema itakuwa ni kubwa sana kama jinsi ilivyotabiriwa. Utukufu wa mwishoni utakuwa mkubwa kuliko huu ule wa mwanzo, ule wa Agano la Kale. Huu wa Agano Jipya utakuwa mkubwa kwa sababu umeteka ulimwengu, hujateka nchi. Ule wa mwanzo uliteka nchi tu ya Israeli, huu umeteka ulimwengu, sio dunia tu, ulimwengu. Nimewahi kuelezea kuna tofauti ya ulimwengu, kuna tofauti ya dunia, na leo nakukumbusha tena, dunia ina mipaka, ulimwengu hauna mipaka. Dunia ni kama chungwa kwa Mungu, lakini ulimwengu kwa Mungu unaenda mpaka sayari ya 9, nje na sayari zingine ambazo hujawahi kuzifahamu. Huo unaitwa ni ulimwengu, na unaitwa ulimwengu wa roho. Mengi sina, tuna ombi moja ambalo naomba tuombe pamoja na wewe. Ee Yesu Kristo, tusaidie kutufumbua macho ya rohoni na kuteka fikra zetu zikuelekee wewe, tupate kukuona na kuokoka na dhambi za dunia hii. Fanya hima kutusaidia watu wako. Tumechoka kutumikishwa fikra zetu na ibilisi shetani, maana fikra zake hazina hekima hata mara moja. Ndiyo maana unaona fikra za watu mashoga, ndiyo maana unaona fikra za maroboti kuletwa yafanye kazi za Mungu badala ya watu. Maana Mungu alisema tufanye kazi sisi ili tupate kubarikiwa, roboti afanye kazi, ilo andiko halipo. Kwa hiyo fikra zetu tunataka utuhamishe, ututoe kule kwenye maroho ya kuzimu. Fikra zetu zitembee na agano lako, ili Baba unapokuja kunyakua kanisa lako ukute tuko safi, tumetakasika kama jinsi ulivyotabiri miaka 1000 utalitakasa kanisa lako na utalinyakua likiwa kubwa sana kuliko hilo la mwanzo. Asante Yesu, asante Mungu Baba. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.